Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari ishafanya mchakato wa kukusanya maoni jinsi gani ya kufanya mageuzi katika sekta ya elimu. Na tayari Mheshimiwa Waziri ameshatolea taarifa juu ya utaratibu wa mageuzi katika sekta ya elimu. Tunakwenda kuboresha maeneo mengi. Serikali tunakwenda kufanya sasa mtoto atapomaliza elimu ya lazima ya kidato cha nne, awe kuna wale wengine wataingia katika mkondo wa elimu ya mafunzo ya amali, na wale wengine wataenda katika mkondo wa masomo haya ya kawaida. Lengo ni nini? Lengo ni kumwandaa kijana aweze kukabiliana na hali ya maisha. Tunafahamu kuna wengine ni wazito katika kufahamu mitaala hii ya kawaida, kwa maana ni wazuri katika masuala ya elimu za mafunzo ya amali, kwa maana kama ushoni, useremala na mambo mengine. Sasa katika mageuzi ambayo tutakwenda nayo, ambayo haitoanza kwa muda mfupi hapa, maanake tutakwenda nayo kidogo kidogo, serikali dhamira yake kuelekea huko. Sasa idara ya sekondari ambayo inaongozwa na mkurugenzi Asia Idi, yeye ameanza kujipambanua kuingia katika sekta hii ya kufanya mageuzi. Katika eneo la skuli watu wenye mahitaji maalum, yeye ameshaanzisha madarasa mawili haya kwa lengo la kuanza kuwaingiza hawa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika mafunzo ya vyuo vya amali, kwa maana kuweza kupata ujuzi kabla hawajamaliza masomo yao. Tunafahamu hawa wanafunzi wenye mahitaji maalum wengi wao hawa wanakuwa ufahamu wao mzito kutokana na changamoto ya kusikia, kutokana na ulemavu wa aina mbalimbali ambao upo. Ama katika skuli yetu ya Kwerekwe tumefungua madarasa haya mawili ambayo ndani yake kutakuwa mwanafunzi atakuwa na uwezo wa kupata taaluma ya masuala ya ushoni, taaluma masuala ya saluni, taaluma masuala ya umeme na masuala ya useremala. Lengo haya tunafanya ili kumwezesha mwanafunzi mwenye mahitaji maalum kuweza kupata ujuzi kabla hajamaliza skuli. Serikali yetu pia ya awamu ya nane tumejenga skuli mbili za maalum kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Skuli moja iko katika mkoa wa Kusini Unguja kwa maana Jendele, na moja iko katika mkoa wa Kusini Pemba eneo la Pujini. Lengo la skuli hizi ndani yake kutakuwa kuna karakana mbalimbali ambazo zitamwezesha mwanafunzi kuweza kupata ujuzi wa utaalamu mbalimbali. Ni zile vyuo kama vyuo vya amali. Kutakuwa kuna masomo ya kawaida na kutakuwa kuna masomo ya ujuzi ambayo mwanafunzi ataweza kujifunza ili anapotoka hapo awe anaweza kujiajiri ama kuajiriwa. Na hiyo ni dhamira ya serikali yetu katika kufanya mageuzi katika sekta ya elimu. Sasa hakuna sababu kwa sasa kumficha mtoto mwenye mahitaji maalum ili akose elimu. Tuwatoe, serikali tuko tayari kuwapokea na kuwapeleka katika skuli hizo. Skuli hizo matarajio tunakwenda kuzifungua Januari, ambazo zitakuwa zina uwezo wa kuchukua watoto zaidi ya 100 ambao wenye mahitaji maalum, na wataingia na wengine wenye mchanganyiko ili waweze iwe elimu ile mjumuisho kama ambavyo tunavyo terminology ambavyo tunazotumia. Sasa hakuna sababu wazazi kuwaficha. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi na wadau mbalimbali, tuwatoe watoto wenye mahitaji maalum ili waweze kupata elimu, kwa maana serikali tumewekeza vizuri katika maeneo hayo ili waweze kupata elimu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.